Kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanahusu ndoa kwa undani wake, na kama ilivyo kawaida huwa tunaye mtaalamu wetu katika masuala hayo ambaye bila shaka ni Sheikh Shamim Machano, ambaye muda na katika mautayari yupo katika studio hizi kwa ajili ya kutuandalia ama kwa ajili ya kutupa kile ambacho kakikusanya siku ya leo. Na leo kama ambavyo kanigusia hapo, atazungumzia kuhusiana na talaka, ndiyo mada ambayo Sheikh Shamim atapata nafasi ya kuweza kutufafanulia kwa undani zaidi, na mwisho wa siku nafasi itakapotolewa kwa ajili ya kuuliza, kwa ajili ya kuchangia, msikilizaji utaweza kupata nafasi hiyo ili kufanya hivyo. Faki Mjaka ndio jina langu, nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki adhimu kabisa. Sheikh Shamim, msalimie msikilizaji kwanza fahamu kwamba tayari umeshafika.
Naam, naam, naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana zidna ilma warzuqna faham. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka anta rabbu anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma faqihna fi din wa alimna ta'wili wa tafasir warzuqna ittiba'ah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa niaba ya wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja kwa moja karibu nasi, kizingatia kwamba muda umeenda kidogo, tufahamishe kwa undani zaidi.
Tunaweza tukasema kwamba mume anamvunjia heshima mkewe kwa kumdharau na kumnyanyasa kwa kumwambia vile, lakini talaka bado haijaanguka. Hapo haijaanguka. Yeye kumwambia bora kuishi na nguruwe bora kuliko kuishi na wewe, na nguruwe ni najisi, au kuishi na mbwa na mbwa ni najisi. Sasa hapo usije ukaona kwa kuwa kalisema lile tena ukasema nguruwe ni najisi, na yeye anasema bora kuishi na nguruwe kuliko yeye, na nguruwe ni najisi na mie, kwa hivyo itakuwa ndo kashaniacha. Hapo bado hujaachika na wala talaka hapo haijaanguka, si ya kinaya wala sio ya sarihi hapo. Ni bora kuishi na nguruwe kuliko kuishi na wewe, au kuishi na paka, au kuishi na mbwa, au kuishi na punda. Hayo itakuwa ni matusi ambayo mke anamvunjia heshima mume, mume anamvunjia heshima mkewe. Sawa. Neno la tano, mke akamwambia mumewe. Hili neno la tano, mke anamwambia mumewe, hivi unavyoniweka ni sawa na nusu ujane.
Ndio. Ndio.
Tayari hapo eh? Mwanamke huyo anamwambia mumewe, hivi unavyoniweka ni nusu ya ujane. Maana kwamba sawa sawa na mjane vile mimi. Bora angelijitambua tu sina mume. Hivi unavyoniweka ni nusu ya ujane. Mume akajibu, huo wako ni ujane kamili. Nasema huo wako ni ujane kamili. Hivi unavyoniweka ni nusu ya ujane. Akamwambia huo wako ni ujane kamili. Tayari hapo eh? Aiwa, hajaachika mke hapo eh? Huo hapa hapa hajaachika. Maana akamwambia huo wako ni ujane kamili. Hajaachika mwanamke hapo eh? Kwa hivyo asije akamwambia kwamba akanambia ni mjane kamili, na ujane kamili ni mtu ambaye hana mume.
Ndio.
Akamwambia huo wako ni ujane kamili, basi bado mtu mwanamke hajaachika bado hapo. Aiwa. Kwa hivyo hapo sija akafunga funga tena ndo kisha naambia mimi mjane kamili nikaondoka. La la la. Hapo haijaanguka talaka wala si neno la talaka hii.
Ndio, ndio.
La sita, mwanamume anaambia bwana tusizinguane bora yaishe.
Ndio.
Unaona? Mwanamume anamwambia tusizinguane bwana bora yaishe. Aiwa, bora yaishe, bora yaishe, tusizinguane bwana, bora yaishe. Sasa bora yaishe vipi yani? Kwamba ndo kuisha ndo kuisha. Basi kwa tamko hilo inakuwa bado talaka haijaanguka. Hiyo tusizinguane bwana.
Au inafanana na ile bora isha au kila mtu kimpango wake.
Kila mtu tuishi kimpango wake, yani vile. Kila mtu achukue kizake zake bwana. Tugawane mbao, kila mtu ende zake kwake bwana. Sasa hapo pia inakuwa talaka haijaanguka bado.
Haijaanguka. Okay.
La saba, aiwa, mwanamke anamwambia mumewe, mwanamume gani wewe usiweza kumtosheleza mkeo? Anamwambia mwanamume gani wewe usiyemtosheleza mkeo? Mwanamke huyo anamwambia mumeo. Mume akajibu, katafute huyo mwanamume wa kukutosheleza.
Katafute huyo mwanamume wa kukutosheleza. Yeye kamwambia mwanamume gani wewe uliokuwa humtoshelezi mkeo? Mume akajibu akamwambia katafute huyo mwanamume wa kuweza kukutosheleza. Sasa hapa haijaanguka talaka hapa. Yakatoka anambia asikanambia nikatafute mume na maana yeye siye. Hiyo itakuwa tafsiri yako tu wewe mwenyewe, lakini kwa mujibu wa sheria hapa haijaanguka talaka. Ina maana kwamba hapa ni mke na mume wanarushiana maneno ya kimaudhi, wanaudhiana. Manake yeye kamwambia mwanamume gani wewe uliokuwa humtoshelezi mkeo, na yeye akamwambia basi katafute huyo wa kukutosheleza. Kwa hivyo hapa inakuwa wanajibizana masuala yaliyokuwa si mazuri, lakini hapa talaka bado haijaanguka.
Lakini haya ni maneno, ikitokezea uhalisia ni kweli kwamba hamtoshelezi.
Hiyo kesi nyingine.
Hiyo kesi nyingine tunazungumzia maneno.
Hiyo ni kesi nyingine. Hiyo kesi nyingine. Maana inaweza kuwa ajisemea lakini si kweli. Maana mtu anaweza mtu mke akisha kuhamaki akamweza kumwambia yule mume, we mume gani wewe uliokuwa hufai, hali ya kuwa nao watoto na keshazaa naye. Sasa yule atajijibu, sasa hao watoto kawapata, nimewapata vipi kama mie sifai? Hao watoto wanatoka kwenye magogo. Unaona? Sasa hapo inakuwa yale maneno tu, mume wenyewe mpumbavu, mume wenyewe sijui uko hivi. Watu wakisha kuhamaki tena huwa wanatolea na maneno kama hayo yaliyokuwa hayafai katika ndoa watu kuambizana. Na ghalibu yake inakuwa shetani kishaingia kati hapo. Tena tulipozungumza katika mada tunasema viashiria vya talaka. Katika viashiria vya talaka ni kimoja hicho, ikawa watu wanaanza kutupiana maneno yaliyokuwa ya kuvunjiana heshima yale bila kuheshimiwa. Yani kama we mtu mwanamme unamwambia mkeo maneno kama yale, au mwanamke anamwambia mumeo, we mume gani we hufai kitu mwenyewe bwege, kanamwambia kaneno kama hayo. Sasa haya ni viashiria vya talaka hivi. Maana wengine watastahamili yao, wengine hawezi kustahamili. Sasa ile stahamala yake ikiondoka, matokeo yake atajibu. Atapojibu inategemea reaction yake itakuwa vipi. Masha utasikia tu imeshaanguka talaka. Neno la nane, mume anamwambia mke, mimi na wewe naona bora basi.
Ndio.
Mimi na wewe naona bora basi. Sasa mimi na wewe naona bora basi. Ala washaanza kuwa wamegombana, baada ya kugombana kama bwana mimi na wewe naona bora basi bwana. Khalas, yeye ishamalizika bwana. Mimi naona bora basi bwana. Sasa hapa bado talaka haijaanguka hiyo eh? Aywa, bado hapo talaka haijaanguka, na lafdhi ya talaka haipo wala ya kinaya.
Haijaanguka.
Kusema mimi na wewe bora basi. Sasa hiyo bora basi pana ghumuzi kubwa sana. Bora basi vipi maana yake yani? Bora basi tena tuvunje ndoa, bora basi kwamba ndo tuachane au kitu kani, kitu kama hicho. Kwa hivyo hili neno liko katika ghumuzi kubwa sana katika sheria, halimo kwamba ni la kinaya wala katika lafdhi ya talaka. Bado hapo haijaanguka talaka.
Talaka, okay.
Taib. Akasema sina haja ya ndoa yako. Mwanamume huyo anamwambia mkewe.
La tisa hilo.
La tisa hilo, sina haja ya ndoa yako.
Ndio.
Unaona, sina haja ya ndoa yako. Tayari hapo eh? Wakati yeye ule ndo mume huyo anamwambia mkewe sina haja ya ndoa yako mie. Tayari hapo eh? Ndio anavyomwambia mkewe huyo. Bado hajaachika mtu mwanamke hapo eh? Bado hajaachika. Kasema yo sina haja ya ndoa yako. Basi hapo moja kwa moja bado hajaachika na wala talaka haijaanguka hayo. Sasa tunakwenda nayo kidogo kidogo kwa sababu ndo yale ambayo yanajikita katika jamii tunayakutia haya, na watu wanakuwa wanaambizana katika zile ndoa zao.
Ndio.
Na wengine waweza kuwa katika haya tuliyoyataja yeshapelekea watu weshaondoka majumbani, na inawezekana ikawa wengine weshaolewa na watu wengine wakasema basi mimi aliniacha kwa kunambia vile, ati kumbe ilikuwa hujaachika, basi mimi ndo alivyoniambia vile, kanaambia sirudi nyumbani kwake tena, mimi tena nikaondoka. Allahu akbar, kumbe talaka haijaanguka. Kwa hivyo na haya ndo tunayakariri kidogo kidogo ili mtu ajue kwamba una maneno mengine bado talaka inakuwa haijaanguka.
Haijaanguka.
Taib, mume kaandika talaka, mume kaandika talaka ile karatasi ile baada ya kushakugombana au hawajagombana, mume akamwandikia talaka mkewe, akaiandika hivi: kutokana na tabia zake nimeamua bora nimuache. Umeona hiyo? Kutokana na tabia yake nimeamua bora nimuache.
Ya hilo
Hiyo ndio iliyomo ndani ya talaka hiyo.
la 10 hilo lakini.
Aiyo, hili neno la 10 hilo. Mwanamume kaandika vile. Unaona? Akaandika vile, kutokana na tabia zake nimeamua bora nimuache.
Tayari hapo Mwanamke hajaachika hapo bado.
Ndio.
Atakuwa bado mwanamke hajaachika, kwa sababu mwisho kiashiria cha talaka ni hichi, kasema nimeamua bora nimuache. Sasa ile bora nimuache na maana ndo hujamuacha. Kama akasema kwamba nimemuacha kutokana na tabia zake, sasa hapa itakuwa tayari kishaangusha talaka, kwa sababu lile neno talaktu, lile neno nimemuacha lishakuwemo, lakini anasema bora nimuache.
Talaka. Okay.
Sasa ile bora nimuache bado haijaanguka talaka. Kwa hivyo kama mtu alipewa talaka iliyoandikwa namna hii, aiwa, kwamba kutokana na tabia zake mbaya nimeamua bora nimuache, hapa inakuwa bado talaka haijakamilika na hii itakuwa si talaka. Hilo la 10 hilo. Hili la 11 liko kama lile la kwanza. Mume anamwambia mke, kama unaenda kwenu basi usirudi tena kwangu, baki huko huko. Unaona? Kama unaenda kwenu basi usirudi tena kwangu, nenda baki huko huko. Aiwa. Maneno haya mume anamwambia mke, kama unaenda kwenu basi usirudi tena kwangu, ubaki huko huko. Sawa sawa na lile la mwanzo. Yaani kwamba usirudi tena kwangu. Lakini yeye akamwambia kama unaenda kwenu basi usirudi tena kwangu, baki huko huko. Bado talaka haijaanguka hapo. Bado talaka haijaanguka. Na hii itaingia katika kipengele cha kinaya. Sawa.
Ndio, ndio.
La 12, la 12 linasema hivi:
La 12. Ndio.
kama kweli unanipenda basi nipe kwa nyuma.
Subhanallah.
Mwanamume huyo anamwambia mkewe, kama kweli unanipenda basi nipe kwa nyuma, yani anataka kufanya kinyume cha maumbile. Na tamko hili wanaume tele wanakuwa wanalitumia. Na anaonyesha, anamwambia mkewe, kama kweli unanipenda basi nipe upande wa pili, nigeuzie kibao hicho. Yani anataka kufanya kitendo kinyume na maumbile.
Ndio, ndio. Liwati.
Sasa hapa kuna watu wengine ndio waliokuwa hawajui, hukwambia kwamba mume akikwambia hivyo tu basi ndio kushaachika. Si kweli, anakuwa hajaachika hapa. Ile kumwambia kwamba unanipenda nipe kwa nyuma, hajaachika mtu mwanamke hapa. Na hata hicho kitendo cha kufanya, hicho kitendo chenyewe hasa wakifanya hasa hicho kitendo, pia mwanamke atakuwa hajaachika. Maana mwanamke hajaachika kwa kitendo cha kufanywa kinyume cha maumbile, anakuwa hajaachika mwanamke. Ni dhambi kubwa tu ambayo watakuwa wameifanya, aweza kuwa wamefanya kwa mashirikiano ambayo sisi tushaifanya katika, tushazungumza katika kipindi kilichopita. Inaweza kuwa mke na mume katika mambo yao ya kimapenzi, wakati wanafanya hilo tendo la ndoa wakaamua wafanye vile, na ndio utaratibu wao, wanafanya vile, watakuwa wanafanya dhambi, lakini itakuwa mke hajaachika. Kwa hivyo kitendo kuingiliwa mwanamke kinyume cha maumbile huwa hajaachika, huwa hajaachika, isipokuwa tu kama mke ataipeleka kesi kwa kadhi kwamba huyu mume ana tabia ya kuniingilia kinyume cha maumbile na mimi si riziki na mwenendo huu. Yule kadhi atampa warning yule mume atapewa indhari kwamba ukiendelea na tabia hii sisi tutakuja kuivunja ndoa yako. Sasa kama mume ataendelea na tabia ile, yule mke atakwenda kwa kadhi kumwambia, bwana, mimi naomba ndoa yetu ivunjwe. Na ikithibitika kweli ana mtindo ule ule mume, kadhi atafasi nikah, ataivunja ile ndoa yao bila ya talaka, ataivunja kwa njia ya fasakhi, kwamba huyu mwanamke anapata madhara. Lakini si kwamba mujarada tu kufanya kile kitendo mke atakuwa ameachika. La, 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 hapo hajaachika. Ndio maana tukaileta hii kuifahamisha na kutanabahisha kwa watu katika mambo ambapo talaka inakuwa bado haijaanguka, ni kama hivyo kwamba kama akisema nipe kinyume cha maumbile au hata akifanya tendo kinyume cha maumbile, talaka bado haijaanguka. Taib, sisi hili la 13 ambalo lina mushkeli mzuri sana, watu walisikiza uzuri. Anasema mimi na wewe tumeshaachana. Unaona? Ala, lilitazama hilo, mimi na wewe tumeshaachana.
Mimi na wewe tumeshaachana.
Mimi na wewe tumeshaachana. Tayari hapo eh? Sasa ile mimi na wewe tumeshaachana, bado talaka haijaanguka. Tayari hapo eh?
Kitendo timilifu lakini hicho.
Mimi na wewe tumeshaachana. Sasa lile neno tumeshaachana, unaliona hili? Hili tumeshaachana ni kitendo cha watu wawili. Tayari hapo eh? Tumeshaachana au tumeshatengana. Tayari hapo ni kitendo cha watu wawili. Ina maana kwamba wewe umeniacha na mimi nikakuacha, ndo tumeachana.
Kwa sababu gani? Mwanamke haachani na mwanamume, bali mwanamume ndo anamuacha mwanamke.
Okay.
Ehe, sasa hii tumeshaachana ni kitendo cha watu wawili, kwamba mimi nimekuacha na wewe umeniacha, ndo tumeshaachana.
Mm.
Sasa mimi na wewe tumeshaachana, inakuwa bado haijaanguka talaka neno tumeshaachana. Tayari hapo Liseme litumike neno nimekuacha.
Mm.
Tayari hapo Lile neno nimekuacha hilo ndo linalokuwa talaka ya swarehi ya wazi.
Ndio. Mm.
Lakini tumeshaachana, alalalala.
Mhm.
Manake hili anaweza taka lisema mwanamke kasema, yule bwana vipi?
Mm.
Yule tumeshaachana, atatamka tu, ndo ameshaachana. Na wakati wa kuzungumza mwanamume tu anaweza kumwambia yule mkeo vipi? Yule tumeshaachana. Haya, lakini talaka itakuwa si kwa kusema tumeshaachana.
Mm.
Talaka itakuwa ameitoa kwa kumwambia nimekuacha, au kwa njia nyingine inayotoka talaka. Tayari hapo La 14 hilo, mwanamume kumwambia mkewe ulichokitaka umeshakipata, si ulidai talaka?
Tayari. Mhm.
Anasema si ulidai talaka, ulichokitaka umeshakipata. Tayari hapo Kama mke alidai talaka kwamba niwache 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 niwache, mume yeye badala ya kutoa talaka kumwambia nimekuacha, hakumwambia hivyo, bali alichokisema ulichokitaka umeshakipata.
Mm.
Wewe si ulidai talaka? Basi ulichokitaka umeshakipata. Bado hajaachika hapo Hapo bado hajaachika, kwa sababu kinaambia ulichokitaka ishakuwa katika ghumuzi, umeshakipata. Unaambie kwamba umeshaniwacha, kwa sababu talaka ni lafdhi, ni tamko.
Mm.
Sasa wewe hujatamka talaka, umesema tu ulichokitaka umeshakipata. Mimi nilichotaka ni talaka. Sasa wewe unarejea tena kunaambia kwamba wewe si ulidai talaka, basi ulichokitaka umeshakipata. Unaona? Sasa hapa kidogo ishakuwa bado pana ghumuzi, talaka haijaanguka.
Mm.
Talaka haijaanguka. Sawa. Hili la 15 ni kitendo.
Mhm.
Mke kuiona talaka iliyofichwa, ambalo hapa tunaweka uwazi zaidi, maana kuna watu tele hivi sasa wameshakwenda makwao baada ya kuona talaka ipo mezani au ipo mkobani, au alipokuwa anasafisha akaiona kwenye mto, au alipokuwa anapekua pekua akaikuta talaka imeandikwa mimi fulani bi fulani nimemwacha mke wangu.
Mm.
Pale pale mwanamke kaichukua talaka kenda nayo kwao, talaka hii hapa nishaachwa. Na alipofika kwa baba yake au mama yake ndio akamwambia kweli ndio kesha kuacha, kaa hapa. Sasa mume anakwenda message aitoa talaka, hii ni kitu gani hichi? Anaonyeshwa hichi kitu gani?
Mhm.
Ndio, lakini message haitoa. Unaona? Kwa hivyo talaka mwanamke kuiona imekaa mahala kama hajapewa na mumewe au hajaambiwa kwamba mahala fulani nenda kachukue mzigo wako, basi hiyo hata akaiona imeandikwa, hata kama itakuwa ndani ya mkoba wake wa skuli au mkoba wake wa kazini, ndivyo ilimotiwa, ndio hiyo hiyo, au hata ikawa pale kwenye imewekwa kitandani tayari hapo imewekwa kitandani, anajua kwamba huyu ataiona hapa, au kwenye meza pale ndo ilipowekwa pale, na huku watu washagombana usiku mzima, alafu akaekewa pale, hajaambiwa na mume kwamba hiyo hapo ni talaka yako, au chukua mzigo wako huu.
Mm. Mm. Na saini kando ile ile. Mm. Mm. Na sababu zikaainisha. Mm. Mm.
Asubuhi anakuja kuiona ile talaka, akaisoma, mimi fulani bin fulani nimewacha mke wangu, talaka moja, talaka si mke wangu. Hiyo itakuwa bado si talaka maadamu hakuitoa mume au hakutoa amri ya kumpa yule mkewe ende akaitizame. Kwa kuiona tu talaka iko mahala, itakuwa bado haijaanguka talaka. Aiyo. Na hiyo inakuwa iko katika humuzi kubwa sana, maana watu tele wamo humo ambao wamejiacha kwa kuiona talaka, ima katika mfuko wa suruali ya mmewe, au kaiona imekaa mahala, au alipokuwa kwa kusafisha ndani mule kafungua fungua mara kaikuta karatasi ya talaka. Tena hapo utasema kumbe huyu mpumbavu sana huyu, keshaniacha, kumbe huyu, kumbe keshaniacha huyu.
Hatari. Ndio maana
Aiyo, ndio maana siku hizi ukaliona limekaa hivi tu halisharifiki. Huyu huku ndo anaanza kukunja kunja, ehe, talaka anaitia kwenye maziwa pale, huyu kenda zake.
kukunja kwa da.
Sasa kumbe hajaachika, atakuwa hapo bado hajaachika. Sawa.
Mhm.
Kuna maneno ya matusi
Shamim, lakini hapa hata kama mume kadhamiria.
hata kama itakuwa amezamiria, kwa sababu katika kuandika inaweza ikawa kuna fikra mbalimbali.
Okay. Aha. Ndio.
Kuandika ni kinaya katika talaka, inahitaji sarehi ya kuzungumza, Unaona, kwa sababu talaka sarih ni ile ya kuzungumza.
Mm.
Hii ya kuandika ni ya kinaya, yale maneno ndo unayatia katika karatasi, lakini hapo patahitaji nia. Lakini hapa unaweza ikawa mtu mwingine anakuwa anataka kujiangalia hati zake tu, au atakuwa anasema mwisho kaamua, bora simuachi mke wangu, yuko peke yake, kasema wache kwa wache niandike, simwachi, lakini wache niweke tu hapa. Ana kabla hajatoa maamuzi ya kuichana talaka, talaka ishaonekana. Sasa hapa itakuwa bado haija
Ngoja akasema ngoja pengine itakuwa ni onyo ile.
So neno hili la tusi ambayo la 16,
15 hiyo. 16, okay.
neno la tusi, mfano mume anaambiwa na mkewe,
Mhm. Ndio.
mume wangu na kuhitaji twende kitandani.
Mhm.
Mume akajibu kafanye na babako. Naliona tusi hilo, yani katika yale matusi hayo, matusi makubwa.
Mm. Matusi makubwa.
Sasa huyu mkeo we anakwambia tufanye tendo la ndoa, wewe unajibu unamwambia kafanye na babako. Tayari hapo tusi hilo haijaanguka talaka hapo. Kuja kumwambia kafanye na babako. Au la yule mtu mwanamme atapomwambia mkewe kwamba tukafanye tendo la ndoa, mke akamjibu kafanye na mama yako au kafanye na dada yako. Unaona tusi hilo ni matusi haya ambayo kwa ukubwa wake watu wengine huyachukulia hapa ishaanguka talaka, sababu ni tusi kubwa.
Mm. Talaka.
Sasa lakini kwa mujibu wa sheria bado haijaanguka talaka.
Okay.
Saib ya 17,
Mm. Mhm.
talaka imeandikwa hivi. Talaka mwanamme kaiandika hivi, hii ni talaka ya fulani. Ndivyo alivyoandika katika karatasi. Kaandika hii ni talaka ya Asha, mfano kaandika hii ni talaka ya Asha, au hii ni talaka ya Bi Fatuma, kaandika hivyo, au hii ni talaka ya Amina. Ndio basi alivyoandika ndani ya ile karatasi, hii ni talaka ya Asha.
Mm.
Kwa hivyo hapa inakuwa huyo Asha hajaachwa kwa sababu halipo neno talaka, isipokuwa kanasema hii ni talaka. Sasa hii ni talaka huwa haijawa talaka, kwa sababu talaka ni maneno. Ulichokisema we hii ni talaka tayari hapo huja bado hayapo maneno ya talaka hapo.
Mm.
Na talaka, maneno ya talaka ni ile nimekuacha.
Ndio, ndio.
Ile neno nimekuacha au umeachika au wewe uko huru. Unaona, haya ndo maneno ya talaka. Lakini kusema hii ni talaka ya biasha, hapo atakuwa huyo biasha hajaachwa kwa sababu hamna talaka mule, na yale maneno lafzi talaka haijaandikwa humo ndani ya talaka. Kwa hivyo hii pia nayo si talaka.
Okay.
Na
Mm. Mwisho.
la mwisho mambo mawili yanakuwa yanajigeuza, mwanamke na mwanamme.
Mhm.
Mwanamme humwambia hivi, kama kweli wewe mke wangu usingenifanyia haya.
Mm.
Tayari hapo Wanamwambia kama kweli wewe mke wangu usingenifanyia haya.
Mhm. Mm.
Wakati mwingine anaweza akaitwa mme wangu, mme wako gani? Kwa kama wewe mme wangu, kama kweli wewe ni mumeo ungenifanyia haya. Unaona, sema kama kweli wewe ni mumeo mie ungenifanyia haya. Tayari hapo huko anaitwa mme wangu, mie si mumeo, kwa sababu kama kweli mumeo wangu usingenifanyia hayo. Tayari hapo Bado haijaanguka talaka hapo.
Mm.
Talaka bado haijaanguka.
Okay. Haijaanguka.
Lafzi talaka itakuwa bado haijaanguka. Pana ghumuzi ndani yake, unasema kama kweli wewe ni mke wangu usingenifanyia haya. Tayari hapo Kwa maana hiyo ina taaliki ndani yake, halafu ina istifahamu, inauliza wa hakaza.
Mm. Mm.
Na talaka haiko katika mfumo huo, bali iko katika tanjizi ya moja kwa moja. Hayo ni maneno au vitendo 18 tumeamua tuvielezee leo. Inaweza ikawa vimeshawatokea watu, na kama mtu atakuwa na masuala anahitaji ufafanuzi basi, au anahitaji kuchangia, nafasi tunawapa insha Allah.
Mm. Mm. Muda umeenda sana Sheikh Shamim, lakini dakika chache hizo ambazo zimebakia ni vyema sasa msikilizaji kunitafuta kupitia 0778933926, 0778933926 kwa ajili ya kuuliza ama kwa ajili ya kuchangia kulingana na kile ambacho tumekizungumza.
Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia maneno ambayo ama vitu ambavyo bila shaka havitengui talaka ama haviangushi talaka. Tumsikilize huyu katika laini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni sauti ya nani ndugu yetu, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Nusra, niko Fuoni. Mimi swala langu lilikuwa nauliza hivi, tuna mtoto wetu alitumiwa, alikuta katika meseji yake, simu yake akuta meseji imeandikwa na mume kwamba kuanzia leo mimi na wewe kila mtu aendelee na maisha yake, kisha kuacha talaka tatu, lakini hajatamkiwa. Sasa je, swala hili liko ni talaka sahihi au si talaka? Lakini hajamtamkia, na mume alipouliza akasema mimi sijamtumia, akajiandikia mwenyewe. Mwanamke anashikilia kama mimi kaniandikia yeye, kachukua simu ya mumewe kajirushia anavyosema mume. Mwanamke anasema kaniandikia mume, anakata, sitaki kuwekewa ziko vipi swala hili. Asante.
Haya, asante sana ndugu yetu, subiri jibu inshallah kutoka kwake Sheikh Shamim, halafu yeye atakuja kutufahamisha. Tuchukue lingine, muda umeenda. Tumsikilize na huyu katika laini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi
Katika laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
jamani. Hello.
Katika laini, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Sauti ya ni nani kwanza?
Nauliza vipi? Sasa sisi anasema shehe kuwa kama utamtalaka mpaka utamkiwe. Lakini saa ingine ndo kama hivyo unakuta kwenye message talaka, unaikuta kwenye imewekwa juu ya meza. Sasa mtu anaamua kuondoka. Sasa huku unaambiwa sio talaka, huku ukienda nyumbani unaambiwa talaka, sasa tufanyeje?
Haya, ndio maana tuna shekhe hapa, bila shaka utapata ufafanuzi mzuri. Haya, asante sana, kushukuru sana ingaje hukujitambulisha, lakini tumsikize mwingine kupitia 0778933926 ndio namba ya kupiga kwa ajili ya kuuliza katika laini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sauti ya nani ndugu yetu, tunapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Ali hapa kutoka maeneo ya Mtoni Zanzibar.
Karibu Ali kutoka maeneo ya Mtoni.
Okay, naomba nimuulize shehe, ingawaje masuala yangu kidogo yaweza yakatoka nje ya mada, lakini hata kama hakujibiwa leo, japo kipindi kinachofuata ningeomba nijibiwe maswala.
Ndio.
Swala langu la kwanza lilikuwa linauliza hivi. Kwa mfano, ilitokezea mtu akaamua kumuozesha mtoto wake mchanga mke, akasema mtoto wangu naamua nimuozeshe mwanamke, nimependa nimuozeshe mwanangu. Kwa hiyo akamuozesha yule mwanamke, lakini ilipofikia kipindi cha yule mtoto kwa vile ni mchanga, akamnyonyesha maziwa yake kwa ajili ya kupata chakula yule mtoto. Sasa baada ya kumnyonyesha kufika kuwa mkubwa, je, huyo atakuwa ni mama yake au atakuwa mkewe? Hii swali langu la kwanza. Sijui imeeleweka?
Sheikh Shamim umefahamu?
Naweza kuendelea la pili?
Tushamfahamu.
Haya, la pili karibu.
Okay, la pili nilikuwa nauliza hivi, kuna mtu alikuwa ambaye ana wake wawili. Wake wake wawili hao, yule mmoja ikafikia akabidi akamwacha. Baada ya kumwacha, aliporudi kule kwa mke wake mwingine kule, akaulizwa, baada ya muda kupita, akaulizwa baina ile ishamalizika kabisa. Akamuuliza, kabila nasikia huku unaye mwanamke fulani ambaye ushamwacha, lakini bado unakwenda kwake. Akamwambia, mimi mke wangu kweli kwake siendi, na yule shamwacha si mke wangu, na kama nitarejea kwake kuwa naye, na kama nitarejea kwake kuwa naye huyu mwanamke, basi itakuwa talaka yako. Anamwambia huyu mke wake ambaye anaye sasa hivi.
Ndio.
Yule bwana ikafika muda kupita kipindi, ikabidi akaenda kule mwanamke na akawa naye, akawa anamchukua, hakumuoa, akawa naye anamchukua. Sasa je, huyu mwanamke ambaye alibakia mwanzo itakuwa je kwake yeye bado ni mke wake huyu au itakuwa si mke wake tena? Swali langu hapo.
Haya, asante.
Nimeeleweka kwa shehe, unirudie tena hilo la pili.
Tushamuelewa.
Umeshaeleweka. Shukran.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana. Sheikh Shamim, nadhani tungechukua la mwisho kwa sababu kuna kipindi ambacho kinapaswa kiende. Katika laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, sauti ya nani ndugu yetu, tunapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ismail. Mimi nilikuwa na swali moja.
Aha.
Wakati shehe hapo anajaribu kufafanua hizi talaka, alizungumza kwamba Kuna yani kauli ilitoke kauli, lakini katika kauli alisema kwamba ukisema kwamba kuanzia kama sasa hivi kuanzia sasa hivi kama ni la moja kivyake, kitu kama hicho nifahamu, kwenye swala kama la 10
Ndio. Aha. Ah.
akamwambia kwamba kuanzia sasa hivi uko huru. Nikafahamu kama akasema tayari miongoni mwa lugha za talaka. Hebu naomba ufafanuzi juu ya hili, kwa sababu unaona kwa mujibu ya kule alikotokea, kama kilichokuwa kinahitajika ni ile lugha ya kusema nimeshakuacha, lakini hapa katika kufafanua hapa kwenye swala kama la 9 si la ngapi ile, akasema kwamba ukisema kwamba kuanzia sasa niko huru, basi tayari ni miongoni mwa lugha za talaka. Sasa kama pengine sikufahamu mimi ama pengine
Labda yaliyokuwa yanazungumzwa leo ni mambo ambayo si talaka.
ndio.
Okay, lakini Sheikh Shamim yupo hapa, bila shaka atakufahamisha vizuri. Kuna message pia Sheikh Shamim zimetumwa. Nadhani tungeanza kuyajibu haya alafu
Sawa. Tutaanzia na yule wa Fuoni.
Ndio.
Huyu wa Mtoni ameingiza, alisema lakini mwanzo atatutoa nje ya mada kidogo.
Kwa hiyo
Lakini atatustahimilia kwa sababu yanahitaji taaluma kidogo ya kinini ambayo itatupotezea muda.
tutachukua.
Lakini tutamsaidia. Huyu wa Fuoni anasema kwamba ilitumwa message iliandikwa kwamba nimekuacha talaka tatu, lakini message kachukua simu mke ndo akaitumia simu ya mumewe akasend. Mume anasema yeye hajasend. Sasa tunatoa hukumu ya talaka ya message. Kwa hivyo hapo watu wote wasikilize hukumu ya talaka ya message.
Ndio.
Iwe imeandikwa na mwenyewe mwenye simu, imeandikwa na mtu mwingine, kaambiwa muandikie, kwa sababu naweza kwa mimi nikamwambia bwana we chukua simu yangu hii muandikie mke wangu kwamba nimemwacha. Kwa hivyo itakuwa yule mume hakutaandika ni message, lakini katoa ruhusa iandikwe message, au kaandika mwenye akaituma, au hajaandika kaandika mtu mwingine tu kwenye message akaituma.
Ndio.
Sasa tunatoa hukumu ya talaka iliyoandikwa kwa message.
Talaka za message.
Hukumu ya talaka iliyoandikwa kwa message inatizama kwanza yale maneno yaliyoandikwa yakawa ndio sahihi sawa sawa na talaka ya barua kama yale tuliokuwa tunafafanua. Je, yale maneno yaliyoandikwa ndiyo maneno ya talaka? Kwamba nimekuacha mathalan, limo neno nimekuacha. Kama itakuwa ndiyo maneno ya talaka. Sasa kinachofuata sasa hivi ni kuulizwa yule mwenye kuandika, mwenye ile alotuma yule message, kwamba bwana we, kuna message hapa imetumwa, ndio wewe uliituma message hii?
Kuandika.
Tayari hapo Akikira akasema kweli nimetuma mie hiyo, hapo ndo itaanguka talaka. Akisema a mimi sijatuma message wala sijui, basi moja kwa moja hapo hapana talaka.
Pana talaka.
Maana hata akaulizwa lakini namba yako ya simu hii, madam kesha kataa yeye mwenyewe kwamba yeye sio, na uwezekano wa kuandikwa ile message na mtu mwingine upo, basi moja kwa moja itakuwa si talaka mpaka akiri yeye mwenyewe yule mwenye mke yule kwamba kweli nimemtumia message hiyo na message hiyo nimeiandika mie na mashahidi wanashuhudia hivyo, hapo ndo itaanguka talaka. Lakini akikataa akasema sijaandika, moja kwa moja hiyo si talaka. Type.
Asante. Lingine.
Kuna jengine aliunganisha pale pale huyu akasema kwamba amesikia mpaka umwambie mwenyewe talaka unaikutia, mara unakwenda nyumbani unaambia nini. Sasa basi tufahamisheni yule akasema. Ndio nikamwambia kama angelifuatia tangu mwanzo tuna kipindi angelipata jibu lake mapema kwamba majibu ni haya tunayoyatoa, si kwamba ukafika nyumbani akwambia basi wewe ushaachwa wewe, tulisema mwanzo. Kwa ukipeleka tu ile talaka basi kesha kuacha wewe kaa hapa. Sasa anauliza ashike wapi? Wewe shika katika sheria, hukumu ya Mungu inasemaje na sheria inasemaje, si kwamba mtu anavyosema. Sheria ni hii tunayoizungumza kwamba talaka kama itakuwa imeandikwa tu ukaikuta huko ukaichukua tu ukaenda nayo, au kaandika message mtu akakwambia hajaandika, hukumu yake inakuwa hiyo si talaka.
Ndio. Ndio.
Type. Huyu wa mwisho huyu amesema kwamba amelisikia neno umeachika uko huru. Kweli sahihi, ili tumesema uko huru. Neno uko huru ni katika maneno ya wazi ya talaka. Maana katika talaka kuna maneno ya aina mbili. Kuna maneno ya kinaya ambayo ya fumbo na maneno ya wazi.
Swarihi yanaitwa. Katika maneno yaliyo wazi sarih ni kumwambia wewe uko huru kuanzia sasa. Kuanzia sasa uko huru. Ina maana mwanamke pale pale keshaachika. Tayari hapo eh? Na vile vile ukimwambia nimekuacha. Hayo maneno mawili unaona hayo? Hayo ndio ya wazi, hayahitaji chengine hapo. Ukimwambia wewe uko huru, wewe nimekuacha, hapa anakuwa keshaachika moja kwa moja. Hayahitaji nia wala hayahitaji kusema kwamba sijakusudia. Ukilitamka tu hilo anakuwa keshaachika mwanamke. Ndio maneno ya wazi yanaitwa sarihi hayo. Aina ya pili ya maneno ni ya fumbo, kinaya. Ndio lile tulosema usirudi kwangu tena hapa. Nenda kwenu sikuone hapa. Kwa hivyo nenda kwenu ni talaka ya kinaya. Itakuwa akilitamka tu yule mume nenda kwenu, atakuwa mke hajaachika mpaka afafanue yule mume ende kwao vipi, kwamba ndio ushamuacha. Kwa sababu ile nenda kwenu naweza kuwa ende akapumzike tu, au ende kwenu kwa hivi sasa tu, lakini toa maelezo. Kwa hivyo mume atatoa maelezo, nilipomwambia ende kwao ndio nishamuacha, ishaanguka talaka. Akisema mimi sijamuacha, nimemwambia tu ende kwao kwa sababu kuna mambo tu, kama kasema hivyo, sijamuacha lakini nimemwambia ende kwao, au nimemwambia hapa kwangu asije lakini sijamuacha. Tayari hapo nimemwambia hapa simuone, au funga funga vitu vyako lakini sijamuacha. Hasa hapa ataambiwa ape. Huyu mume huyu ataambiwa kula kiapo, atakula kiapo kama ataapa. Akaapa, wallahi na hapa mimi ndipomwambia mke wangu nenda kwenu sijamuacha, basi ataambiwa mke hujaachika, rudi kwa mume, na hiyo si talaka. Akikataa kuwapa mume itaanguka talaka pale pale kwamba kweli ulikushamuacha. Hiyo ndo hukumu ya talaka ya fumbo. Sawa. Huyu alouliza ile swala huyu wa Mtoni akatupeleka kwengine, akatuzongazonga, manake kama hili la kwamba alioa mtoto mdogo alafu mtoto mchanga alafu akamnyonyesha, ina maana pashaingia uharamu ndani yake. Pakiingia uharamu ndo haipo. Manake kaingia uharamu baina ya mke na mume uliopelekea talaka isiwepo ndoa, basi ndoa hapo haipo. Maana kama huyu alikuwa mwanzo alikuwa mwanawe, alikuwa mumewe kwa mujibu wa sheria, lakini mtoto mdogo akamnyonyesha. Sasa alipomnyonyesha atakuwa keshakeuka, keshakuwa mwanawe. Mtu hawezi akamuoa akaolewa na mwanawe. Kwa hivyo ndoa hapa haipo tena. Ndio itakuwa ndoa haipo tena. Ndio maana pale watu wanaambiwa kwamba tunakupa huyu mnyonyeshe, lakini usije ukamnyonyesha, mkamate tu, usije ukamnyonyesha, kwa sababu utakuja kumnyonyesha wanangu mimi watakuwa hawafai kuja kuwaoa watoto wako wewe. Kwa hivyo mchukue tu huyu, mlele, mpe maziwa mengi, lakini usije ukamnyonyesha. Sasa ikafikia akasema, mimi nilimuona analia sana nikaona bora nimnyonyeshe. Sasa hapo ushapelekea uharamu. Ukiingia uharamu, mwanao wewe na yule watakuwa hafai kuoana. Kwa hivyo na yeye alipomnyonyesha hali ya kuwa ni mumewe, basi moja kwa moja aliharamika tena, akawa si mume tena.
Sasa mimi ngoja, kwani kunyonya maziwa ya mke wako?
Naam. Huyu mdogo. Mtu kunyonya maziwa ya mkewe hayana tatizo. Hayana tatizo, lakini katika kipengele cha sheria ni kuna umri wa kunyonya.
Okay.
Ule umri wa kunyonya ule ndo uwe wa kuanzia alipozaliwa mpaka miaka 2.
Ndio.
Ule mtoto afike miaka hiyo. Akizidi mili na kuendelea, hata akinyonya tena hapo itakuwa hakuna ule uharamu. Kwa hivyo ule uharamu unaanzia kuzaliwa mpaka miaka 2. Sasa huyu aliposema huyu ni mtoto mchanga, lakini mtoto mchanga akaoa, ndoa yake sahihi. Kwa hivyo mtoto mchanga anaweza kuoa au kuolewa. Kwa hivyo ndoa sahihi, lakini baadaye ikaharamika. Sawa sana mtu walioana baada ya kushakuoana mke na mume, mwanamume akaondoka ndani ya Uislamu akaritadi, si walikuwa mke na mume? Kwa hivyo akaritadi. Sasa baada ya kuritadi na bwana hapa na ndoa tena, inavunjwa ile ndoa. Kilipelekea kitu gani kuvunjwa? Ni huku kuritadi kwa huyu mume.
Okay.
Na ndio vile tuliposema ndoa ile, huku kunyonyeshwa huyu mume na mkewe, akiwa yeye mume mtoto mdogo mchanga, ndo kulipopelekea ndoa ikaharamika. Wahakaza. Khalas.
Nadhani kulingana na muda Sheikh Shamim, tungearudia hata kwa muktasari tu, kwa haraka haraka, maanake wapo ambao bila shaka wamechelewa, kwa hiyo tunaweza tuka
Aiwa, yale maneno. La, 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 ni maneno mengi yale.
ni maneno mengi.
Labda ya kushtukiza. Kuna hili neno la mwanzo, usirudi tena kwangu.
Ndio.
Hili neno usirudi tena kwangu, bado si talaka hiyo eh?
Haliangushi talaka.
Aiwa, nikikugusa basi nikamzini mama yangu, hilo pia si neno la talaka.
La pili.
Bora ujane kuliko kuishi na wewe, hiyo pia si talaka eh? Bora kuishi na nguruwe kuliko kuishi na wewe, si talaka hiyo eh? Hivi unavyoniweka ni sawa na nusu ujane. Mume akamwambia na wewe uko katika ujane kamili. Pia si talaka hiyo eh? Tusizinguane bwana, bora kila mmoja yaishe, kila mtu na yake.
Kimpango wake.
Ehe, hiyo bado haijawa talaka.
Ndio.
Yule mwanamke kamwambia, mwanamme gani wewe usiyemtosheleza mkeo? Mume akamwambia katafute huyo mtu wa kukutosheleza.
Wa kutosheleza.
Hapo pia haijaanguka talaka eh?
Ndio.
Mimi na wewe naona bora basi. Tayari hapo eh? Hilo pia haijawa talaka hapa eh?
Okay.
Sina haja ya ndoa yako. Waona mume anamwambia mke sina haja ya ndoa yako, bado talaka haijaanguka hapo eh? Mume kuandika talaka kaandika ni kutokana na tabia zake nimeamua bora nimuache. Bado itakuwa hajaachika kwa talaka iliyoandikwa hivyo eh?
Ndio.
Kama unaenda kwenu basi usirudi tena kwangu, kaa baki huko huko, pia hiyo haijawa talaka. Kama kweli unanipenda basi nipe kwa nyuma, yani hii kamtaka kinyume cha maumbile, kasema nayo pia haijaangusha talaka eh?
Talaka.
Mimi na wewe tumeshaachana. Waona neno tumeshaachana nalo pia litakuwa halijaangusha talaka eh?
Talaka.
Ulichokitaka umeshakipata, si ulidai talaka, basi ulichokipata umeshakipata. Bado haijaanguka talaka. Mke kaiona talaka imefichwa, ndo hii mke kuiona talaka imefichwa au imewekwa mahala, akaichukua akaisoma akaenda nayo kwao kwamba keshaachwa, huyu bado atakuwa wakati hajapewa na yule mumewe, itakuwa si talaka hiyo eh?
Wakati hajakabidhiwa au haje. Okay.
Au maneno ya matusi kama hiyo kafanye na baba yako au kama kafanye na mama yako, kitu kama hayo, matusi kama haya pia bado hayajaangusha talaka eh? Au ile talaka imeandikwa hii ni talaka ya fulani, waona bado itakuwa haijaanguka talaka. Na la mwisho likuwa kama kweli wewe ni mke wangu usingenifanyia haya, bado haijaanguka talaka.
Talaka. Na msikilizaji, asante sana na kushukuru sana msikilizaji kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, nikitumai kwamba umeweza kunufaika vyema na darasa hili ambalo lilikuwa linatolewa kuhusiana na kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Bustani ya Taaluma.
Hayo itakuwa.
Na kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo hayaangushi talaka, kwa maana mambo ambayo si talaka kwa kuyatamka au kwa kutokea. Ni mambo 18 kama ambavyo Sheikh Shamim ameweza kutufahamisha.